Alikuwa amesimama. Sijui ni kwa nini wale watu wazuri lazima wakifika kanisani agent akiingia hawezi wakosa. Sema amen. Wale watu wako na roho nzuri ya kuinua maono huwa lazima shetani awafunge kifedha. Leo nimepomoa hiyo katika jina la Yesu. Walio na roho safi ya kusapoti kazi ya Bwana, pokeeni pesa kwa jina la Yesu. Walio na roho ya kumtumikia Bwana, mupate nyota kwa jina la Yesu. Niliambia Mungu usiku, unajua vile nakupenda. Sijalala leo kutoka asubuhi. Usikubali nisimamishwe injili na fedha. Unipe mlango, uniende kwa kasi yako, niende kwa television, niende kwa makruseo, ninunue magari ya kubeba vyombo, nipeleke hizi vyombo kwa mikutano katika jina la Yesu. Bwana akasema, kwa sababu umenipenda na hujajipenda, nitakupenda zaidi, nitakufungulia mlango katika jina la Yesu. Watakaompenda Bwana Yesu, watakaosimama kinyume, wasaidie watu kuja kwa Bwana, wasaidie watu kukombolewa, wasaidie watu kupona, wakatae roho ya kuzuiwa. Hao watu Jehova atapenda mama zao, atapenda watoto wao, atalinda kazi zao, atasimama na wao na hawatawahi kwama. Wengine wakikwama, simpatieni Yesu makofi mazuri. Shida ya mhubiri huwa hawezi discuss mambo ile anapitia na washirika, sababu ukiwaambia ndio utapigwa vizuri. So tunanyamazianga na tunaomba na tunamuelezea Bwana Yesu. Sema amen. Nyinyi mnaweza elezana, mko level moja, lakini mhubiri yeye anapigwa na mambo, anatulia tu, anasema kaende kaendete. Lakini kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Paulo na Barnaba ni wahubiri wawili, lakini wameshindwa kumkomboa deputy governor, liwali. Nasema akamshika Elima. Elima ni mchawi, anaitwa nabii wa uongo. God, toka toka, huyu Paulo hakuna kitu anaongea. Sema amen. Hiyo naona hakuna kitu, tumezuia vitu nyingi na hiyo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Tumezuia vitu mingi na hiyo. In fact tunaonanga mauchawi na hiyo style. Sema amen. The more mhubiri anapata anointing, akili yake ukaa kama imechanganyikiwa, lakini si kuchanganyikiwa, ni roho. Unajua sasa niko hapa lakini naona niko mbali. Najaribu nione kama kuna mtu anaweza furuta hanielewe kidogo mahali niko. Tuondoke naye tusaidie kwa jina la Yesu. Sema amen. Mtu mwenye ujasiri na mtu mwenye roho ya power in Jesus name. Elima mchawi akamzuia ule mtu asisikie neno la Bwana. Nikasema hebu niangalie huyu Elima, huyu liwali ni nani? Ati kuangalia nikakuta ni deputy governor. Kumbe zamani kulikuwa na magavana. Kumbe zamani kulikuwa na watu wakubwa na wakazuia wasikaribie watumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana, watu wakubwa kuja kwako kwa jina la Yesu. Lakini hiyo lazima uwe tayari kufungua anga. Si kukaa kama mtumba amenyeshewa. Unakaa kama mtu, hata ukiangalia unaona huyu mtu anatembea ako ready kupokea kitu kwa jina la Yesu. Sema I'm ready in Jesus name. Say again, I'm ready in Jesus name. Nasemaje?
Verse 8.
Tunaenda haraka nani? Hiyo kamera ikijaa kabla tujamaliza mistari yote ni makosa. Tunatumia dakika 20 zote, mistari yote hapo chap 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 chap.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Lakini Elima yule mchawi akishindana nao,
Lakini Elima yule mchawi. Hebu anza, inasema kulikuwa na liwali mmoja hapo.
mtu huyo alikuwa pamoja na liwali
Na huyu Bar Jesus akawa pamoja na mtu mmoja.
Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akiwaita Barnaba na Sauli
Yule liwali akawaita, oh, kuna mtu ananiita niende nikamhubirie. Kuna MP ananitafuta mahali Kuna kansala ananitafuta ni vile hajasema. Hapa mnaona niko hapa tu mtu mweusi mkinichezea. Kuna watu wakubwa wananitafuta kwa jina la Yesu. Na wewe tuondoke na wewe, tutafutwe na hao watu kwa jina la Yesu. Kuna mtu hautapigiwa simu lakini imetayarishwa, masaa itapigwa, everything will change. Sema amen. Ni vile tu msomi wangu bila ameboeka. Nilimwambia awekange psych ndio itoe point. Inasema na mtu huyo alisimama kutaka kumsikiliza Paulo. Kuna watu wako kule wanatutafuta. Ni shuka imezuia, tunaondoa mwezi wa 6. Bye bye in Jesus name. That is a prophetic message. To bye bye, tumeachana, tumeenda, tunafunga hiyo kitambaa inatolewa by fire by fire. The anointing comes right from ule anasoma, hata huyo wa keyboard lazima aende na mimi, asipokuwa under anointing wa kamera hivyo, utaachwa na hiyo prophetic message. Narudia. Rudia tuhubirie na mstari, tafuka tu.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Mtu huyu alikuwa pamoja na Sergio Paulo.
Kwa nini mtu wa Mungu hawezi kaa na watu wakubwa, lakini Bar Jesus nabii wa uongo anakaa na watu wakubwa? Kuanzia dakika hii kila mtu mkubwa ameshikwa na wachawi, tumemfungua kwa jina la Yesu. Embakasi mzima, Pipeline mzima, Jenga yote mpaka Tasia, kila mahali kuna tajiri na anaishi na waganga na wachawi. Tunamtoa kwa waganga, tunampeleka kwa watumishi wa Bwana, tunamtoa kwa waganga.
Sema amen.
Amen.
Kuna kamtu kamoja natafuta kale kakona saiki kasimamange hapa na microphone kanisaidiange ko nirusharusha juu. Wale niko nao wote ni ovyo, hata mic zingine ziko huko. Unajua hiyo ni unabii na inapokeleangwa na nguvu. Sema amen. Mimi nimeanza AIC. Hujaabudu AIC, hujaimbiwa vizuri. Hao watu they are always spiritual kwa vitu zao. Ikiingia ni wimbo hivyo kila mtu anajua. Ikiingia na kusema meza ya Bwana, ni kusema Lord prayer. Kila kitu wanajua, they copy. Na ndio maana mambo yao inaendanga bila kuombewa. Sema amen. Ukule hawaanguki na wako na magari. Kule hawatolewi pepo na wako na ndoa. Sababu every prophetic word hata kwa wimbo kumingisia ayo wakwa na matatwa ni koko akambila Yesu akimaliza hivyo hahitaji shapa pa pa pa. Ameamini hiyo wimbo akaambidha na ameenda kwa jina la Yesu. Na huwezi mroga. Sasa hapa tuko na watu wameboeka hivi na wameinama inama chini. Tapata hapa, acha tutafuta kikundi cha kisirani. Tutakuwa mnaangalia naweka wasichana kama wawili kisirani kule, wengine pale. Amen, sitasema hapa mpige nduru. Mimi siwezi hubiri injili ya kuboeka. Mimi si wa hiyo. Hii yangu ni ya moto. Sema amina. Sema amina. Wewe hujaenda kanisa msome Biblia, anasoma mpaka anakanyaga kwa kiti hivi juu. Anasikia hiyo mstari kama ni yake. Anasimama kwa kiti. Pili anaisoma hivi kama ni poem ya shule. Msome anasoma kama anaihubiri. Unasikia anapiga nduru mwenyewe. Ai! Sawa imeingia. Na kutabiria uingize neno kwa jina la Yesu. Alafu elewe hapa ni kwa nabii. Na nabii akiongea kila neno ukilipokea hata bila kuombewa linatimia kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aliota akasema alionyeshwa kwa ndoto. Nitakuwa ninahubiri vizuri lakini hakutakuwa na mtu anaweza pokea hiyo kitu akuwe kama mimi. Sasa wamefunga hiyo, mfungue hiyo kwa jina la Yesu. Mhubiri ako na anointing kubwa inazuiangwa kuingia kwa watu, kwa sababu ikiingia washikane wawili ni kisirani. Sasa kubali uwe kisirani kama mimi, tukomboe mji kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Liwali sometimes kuongopa nyingi isaidie. Yaani kuongopa maisha unaishi, kuna kuheshimu na kuongopa. Sema amen.
Kuogopa unafaa kuheshimu. Sema amen. Kuna tofauti ya kuogopa. Kuogopa inaletangwa ila na dhambi. Unaogopa kuna kitu umetenda kibaya ama umefungwa. Kuheshimu ndio inahitajika kwa Mkristo. Anointing. You know this is anointing. Sema amen. Tunanyenyekea kwa nabii, tunanyenyekea. Inaitwa kuheshimu. Lakini ikifika ujasiri wa kiroho, unasimama unaongea. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri tu. Wangapi wanashika hiyo point vile inaenda? Inua mkono hivi kama unashika.
Yaani nasema hivi, liwali ako kwa mkutano wa Paulo na Barnaba.
Mtu aseme amen. Mtu hajachoka aseme amen.
Liwali ako kwa hiyo crusade. Roho wa Bwana anatembea, lakini maandiko yanasema mahali amesimama kuna agent anaitwa Bar-Jisa na amesimama karibu na yeye. Gusa mwenzako muulize nani ako karibu na wewe.
Piga Yesu makofi mazuri. Nimewatahadharisha mkaona kama ni mchezo. Me I know. I know spiritual connection.
Aliye karibu na wewe kama hata kusaidia kuinuka atakusaidia kwenda chini. Aliyekupigia simu jana kama hata kuinua atakupeleka chini. Aliyeongea na wewe jana, aliyekununulia chakula kwa hoteli, mambo ni mawili, akuinue ama akupeleke chini. Kuanzia leo, choose the people around you, whether they will lift you or they will put you down. Lakini nimekuondolea yeyote ako na mpango wa kukupeleka chini bila kujua, nimemuondoa kwa anga yako. Awe ni kasini yako mumezoeana, awe ni sister yako mumezoeana, awe ni anko mumezoeana, awe ni andi ulikaa kwake na alikuwa na mpango wa kupeleka chini, hiyo mazoea ninakata kwa jina la Yesu. Awe ni babu yako, awe ni shushu wa zamani na ako na mazoea, ako na mpango wa kuzuia roho yangu isiingie kwako, ninamtoa kwa jina la Yesu. Awe ni boyfriend wa zamani, awe ni girlfriend wa zamani, kupitia maombi ya kufunga na kuomba nimetegua. Awe ni mwanaume hata wa ndoto ndiye anazuianga nisikupatie nyota ya pesa, leo ameng'olewa by fire by force.
Oh, sema amen.
Kuna wengine ni ugonjwa fulani imekuzuia usikuwe na breakthrough. Kila wakati ukiinua mikono tumbo inaanza kuuma, kichwa kinaanza kuuma. Every sickness it must die in Jesus name. By this prophetic word let this sickness. Wengine ni mama yako mgonjwa, kila wakati ukiinua mikono unasikia mawazo, oi mama yangu ni mgonjwa. By this prophetic word I heal your mother, I heal your father, I heal your child in Jesus name. Wengine ni stress za biashara zimeharibika right now, kila stress inazuia kubarikiwa kwako, ninatoa huyo ni Elima, nimemutoa katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen. Never doubt the prophets. Never doubt your prophets. I pray Friday, Saturday and Sunday. I don't take anything. Only saying, Lord, everybody I pray for, let that person receive miracle. Those who are ready, I am ready to bless you. I change your life in Jesus' name. No matter the situation, no matter the power of witchcraft, no matter nani ameongea, ninaongea kama mtumishi wa Bwana nikiwa katika uwepo wa Roho. Huyo Elima anaishi kuzuia baraka, leo tunamng'oa. Wengine tutapunguza nguvu za kiume, wengine tutapunguza power yao ya pesa, wengine tutawapunguza kule wanaendanga, wengine safari zao wataishia hapa barabarani sababu ya power
ile imemanifest hapa siku ya leo.
Ukipewa maneno yangu jichunge, roho yako itatolewa kwangu na utakuwa unakuja lakini umeshikwa, na nikiomba hutapokea chochote, na ukipokea watakuibia. Agent kazi yake ni kuzuia, na hatuambiangi, tunasikianga tu akiongea, masikio yetu kumbe ameyataka baraka. So mimi nikikuja kuongea yale maneno ya agent unayasikia kwa masikio yako. Mimi nikiwa mahali sikie mtu anaongea pasa, naondokanga, sababu itanivunja moyo wa injili. Sema amen. Yesu makofi. Ukitaka kujua mtu agent, kiingia kanisani hakuna story nyingine, anapenda kujua who is this pastor. Sema.
Amen. Who is this man of God? Na hata kule alitoka ni hivyo hivyo tu, mfuate. Sasa atakuataka kupitia hiyo, atapunguza not your physical appearance. Utakuwa unakuja tu, lakini spiritually kuna kitu atakamata. Semeni amen. Paulo wanang'ang'ana, oh Jesus is the savior. Hata wanaamini si mtu mmoja hapa atununulie gari ya crusade. Kumbe jamaa ako pale deputy governor na ameshikwa na Elima. Watu wazuri waliokamatwa nimewaachilia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Hata wewe kile kimekukamata, huyo ndiwe Elima wako, nimemzuia katika jina la Yesu. Hatatoboa, hatatoboa. Utaabudu cha lazima, utapata kazi cha lazima, utafungua baraka cha lazima,
wapende wasipende. Sema amen. Unaona hapo nakwambia pray, pray, pray. Hiyo breakthrough ya kuomba imetafutwa na mtumishi wa Bwana hapa siku tatu. Si ulijaribu kuombea kwa nyumba ikashindikana. Usikose kuingia kwa ibada. Milango ufungukie hapa ya maombi kwa jina la Yesu. Kwa Yesu mkono mazuri.
Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha
hapo tu.
Lakini Elima alisimama
karibu na yule liwali. Wakiingia kanisani, ule msichana karibu kuolewa, watamsongea wamharibie hiyo ndoa. Ule mwanaume ako karibu kununua gari, watamsongea wampe maneno, roho itolewe, aishe. Kataa kurudishwa nyuma in Jesus name.
From today go forward in Jesus name. No turning
back. Yesu makofi mazuri. Yule mtu akawa amesimama. Endelea mahali nimefika. Yule mtu akawa amesimama karibu na, can you just go on as I continue talking?
Lakini Elima, yule mchawi, akashindana nao,
Lakini Elima yule mchawi akashindana na Paulo na Barnaba,
akitaka kumtia yule liwali,
akitaka kumtia yule liwali. Sikiza hiyo, akitaka, endelea, kumtia yule liwali
moyo wa kuiacha ile imani.
Oh, imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ya kwanza.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Wewe uko wapi? Kuna sisi kweli? Wimbo unasema imani ile ya kwanza usiache. Akataka kumtoa imani. Sema amen. Maadui wote wa kanisa hii na maanje na mashetani, hata before watumwe, wanaambiangwa hapo miujiza hutendeka. Ukifika wachana na miujiza ya pastor, wewe toa imani kwa watu, story itaisha. Usitolewe imani yako kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kama ni kazi, si hapa Kenya tunafunguaga mpaka Dubai, watu wanaenda. Kama ni ndoa usiseme. Kama ni watoto kuzaliwa, leo hii ndio Jack mke wa Nyakundi alienda hospitali huko, wakafunga funga wachawi Aziza. Nikamwambia wewe enda nyumbani mwache hospitali, tutapambana na hiyo. Asubuhi nikakuta message ikasema amezaa mtoto kijana. Na mnakumbuka tuliu nyoka ngapi? Nyoka 12 kwao.
Ikiwa singetangulia kushika hao Wakisii na hizo nyoka zao,
huyo mtoto angekufa.
Bwana aliyepatia mtoto ule hai, wewe akupatia uhai wa kiroho kwa jina la Yesu.
Unajua nyinyi hamjui ya kwamba pastor akiwa anaombea washirika wake si pesa anataka, anataka kitu cha kwanza miujiza ifanyike, alafu ushuhuda upatikane na ushuhuda usikufe, ndio wale watakuja baadaye tuwe tunaweza patiana hiyo ushuhuda. Devil worshiper au tu pastor tunakujaga hapa kunikamata, wanakujaga wafunge miujiza, atakwambia hapa hakuna kitu, hakuna kitu itatendeka, wanafunga hiyo. Sasa mimi kazi yangu ni kukupruvia ya kwamba itatendeka. Hata wakati unaona itendeki, ninaachilia ombi, kinatendeka, unajionea, imani yako inaongezeka. I increase your faith, I increase your money, I increase your capital, I increase your means. Hata nyakati za matatizo, wewe si wa matatizo, nishakufungua
kwa jina la Yesu.
Sema amen. Ule tulianzana na mke wake kama ako na hiyo mimba, na ule ango akasema hata zaa, ango akakufa kwa sababu ya uchawi. Kutoka hapo unasimamisha nini? Kutoka hapo sasa, angalia, mtoto kijana anapatikana. Hawa wanasema hakuna wanaume huku, wao ndio wataenda kupatikana wanaume kwa jina la Yesu.
Kuna familia zinasemekana wanaume wasipatikane wazuri.
Nimetengeneza hiyo kwa jina la Yesu. Your brother is delivered in Jesus' name. Your brothers are delivered in Jesus' name. Kuna wachawi maango, kazi yao ni kufunga wanaume. Maandiko nasema Elima akamwangalia, akamzuia yule liwali. Paulo akagundua. Hapo ndio vita yangu na kuanga nao na watu hapa. Naweza jua ukiwa umefahamiwa, hata nikakupigia simu ama nikakuita nikakwambia kuna mtu ako kinyume chako. Ukinisikiza utafanikiwa, ukishindwa sasa atakukamata. Maandiko nasema Paulo akamwangalia ule mchawi akamkemea. Kamera yake ndio imetokea.
Verse 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Lakini Sauli ambaye ndio Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, Akamkazia macho.
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. Verse 10.
Haujanikuta hapa wewe nikiwa nimekaza macho. Hai. Hapa mimi ukimbiza watu. Sema amina. Sema amina. Hai. Ushike miujiza ya watoto wa Mungu tutaonana. Sema amen. Na ile baya ni zaidi na Esaua. Sema amen.
Amen.
Naweza finya wasipumue. Sema amina.
Amen.
Na finya nikisikia kanapiga nduru najua akaja kufa. Na kamata zaidi. Hapa si mahali pa mchezo. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Paulo akagundua kuna kitu kinaendelea. Akafanya nini yule Paulo?
Akamkazia macho.
Akamkazia macho. Endelea wewe.
Verse 10. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Akasema, wewe mwenye kujaa hila na uovu, son, ngoja, son of the devil.
na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote.
Unajua hujanikuta hapa nikiita watu madevil worshiper. Hai, mimi hiyo ni rahisi kwangu. Kukuita Illuminati dakika moja tu hapa tukisumbuana na wewe. Sema amen. Hujanikuta huko. Shetani tu. Tunaongea tukimaliza kuambia ni shetani unataja hapa. Akamwambia wewe ni mwana wa shetani. You are the son of the devil. Sikiza hii vizuri ndio ikamate siku ingine. Anayepigana na wewe si mwana wa Mungu, ni mwana wa shetani. Forever in Jesus name.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Paulo akamwangalia na akamkazia macho. Kama singekazia Wanyakundi macho tukiomba, hizo nyoka hazingekufa. Na kama asingekufa labda mwana na mama wangeenda. Mkubali tupigane vita ingine za kiroho tuokoe nafsi kwa jina la Yesu. Tunatoa makoti, tunaweka chini, tunaingia deliverance, tunapiga piga watu mpaka wanakombolewa. Mi hufuata mtu mpaka dakika ya mwisho. Hata ukipotea ukiwa kwa mikono yangu, unapoteanga na missed call zangu. Sema amina. That is my behavior. Maana ninajua unapelekwa kwa kichinjio. Na siwezi kubali kondoo nimelisha akachinjiwa kichinjioni cha maadui zangu. Tatetea watu wa Mungu mpaka the last minute kwa jina la Yesu Kristo. Ukiangalia hapa anasoma pili zinasema Paulo akamkazia macho akamuita, you are the son of a devil. Laiti ungejua ukiwa mdogo kakemea huyo ango, ungekuwa mbali sana. Shida yako ulimbembeleza. Huyo andi ulikuwa unabembeleza ndiye chanzo cha kifo kwa familia yenu. Inuka uangaze, nuru yako imefika. Ongea na wao bila kuwaogopa, wataje na majina yao. Ukifika mahali kwa kalamu karibu saa ya ibada, andika na uombee. They must die your death in Jesus name. Akamkazia Paulo macho, mwana wa Ibilisi, you are the son of the devil. Wale wajanja wanasema the son of a bitch. Sasa sio bitch, it's the devil. Wale tutaenda kwenyu sasa, hatuendi kupigana na watu wadogo, ni watoto wa shetani natafuta huko. Unipee ruhusa tufanye kazi kubwa.
Maandiko yanasema hivi, akamkazia macho akamwambia, wewe ni mtoto wa shetani. Watu wangapi mko na hiyo ujasiri sasa ya kuanza kuita watu mashetani? Do you have that power? Do you have that spirit? Kwa nini Paulo ako na haraka hiyo? Paulo sio mjinga kama sisi. Paulo anaelewa ya kwamba masaa imeenda na muda ni mchache. Paulo anajua hao watu wanaua, ndio maana anaenda haraka haraka, anasema. Na Paulo akamkazia macho akamwambia, wewe ni mtoto wa shetani. Acha kushindia kuambia hao watu ni marelatives. Zile vituko wamekufanyia ungalijua, ningekufungulia huko kwa roho, ndio ungejua kuna vitu wamefanya. Kiingereza inasema, and Paul spoke to that man, verse number 9. Then Saul, who was also called Paulo, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elymas' eyes and said, "You are a child of a devil, an enemy of everything which is right." Kiswahili nasema, akamwambia, wewe ni mtoto wa Ibilisi, nawe sasa sikiliza, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na utakuwa kipofu.